Naam, shukrani sana Mbozi Katara. Bado tunasalia hapa jijini Dar es Salaam. Uingereza imepatia Tanzania shilingi bilioni 6 kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa miundombinu ya shule zilizoathiriwa na tetemeko la ardhi lililotokea mkoani Kagera tarehe 10 mwezi huu.
Fedha hizo zimewasilishwa Ikulu jijini Dar es Salaam kwa Rais Dr. John Magufuli na balozi wa Uingereza hapa nchini Sarah Catherine Cook, muda mfupi baada ya balozi huyo kuwasilisha hati zake za utambulisho, ambapo Rais Magufuli ameahidi fedha hizo kutumika kama ilivyokusudiwa.
Balozi amekuja kuwasilisha credentials zake leo na nimezipokea, lakini hakuja pia mkono mitupu. Amekuja na fedha paundi milioni 2.3. Paundi milioni 2.3 ukizikonvert haraka haraka kwenye fedha zetu za Tanzania ni bilioni ngapi? Bilioni 6. Na amesema hizi fedha tuzipeleke Kagera tukazishughulikie zile shule ambazo zilibomoka na kukatika katika kutokana na tetemeko. Na mimi nimemweleza na kumwahidi Mheshimiwa Balozi kwamba fedha hizi tutazipeleka huko na zitakuwa na usimamizi mzuri ili kusudi shule itakapofunguliwa wanafunzi hawa ambao kwa sasa hivi hawasomi wawe wamekuta madarasa na shule zimejengwa upya.
Watu wanaosimamia fedha hizo kutozitumia kwa manufaa yao binafsi, vinginevyo watachukuliwa hatua za kisheria.
Niendelee kutoa wito kwa wote wanaopokea misaada hii kutoka kwa wafadhili mbalimbali, wasirogwe kugusa hata kuchukua senti 5. Na ndiyo maana ukicheza na hela za watu maskini ni dhambi kubwa, ni dhambi kubwa. Na ndio maana niliamua wale wajana tuliowatengua lazima wapelekwe mahakamani. Lakini kwa sababu swala hili limefanyika na benki, nimeshatoa maagizo kwa ndugu Kimei, yule mhusika wa benki na wahusika wote wa benki ya CRDB, kwa sababu wizi hauna kwamba mwizi yuko serikalini, nao waanze kuchukuliwa hatua.
Balozi huyo wa Uingereza nchini Sarah Catherine Cook amemweleza Rais Magufuli kuwa pamoja na kutoa fedha hizo, Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May anatoa pole kwa Tanzania na kwa familia zote zilizoathiriwa na tetemeko hilo la ardhi.
Jeshi la